CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Khadija Shaban Ali dhidi ya DPP. Mnatakiwa kufika ghorofa ya pili, mnatakiwa kufika ghorofa ya pili, ukumbi namba 214 mbele ya Mheshimiwa Jaji Aziza Swaid. Criminal case namba 2 ya mwaka 2025, Khadija Shaban Ali dhidi ya DPP. Mnatakiwa kufika ghorofa ya pili, ukumbi namba 214 mbele ya Mheshimiwa Jaji Aziza Swaid.
Mahakama Kuu Tunguu Zanzibar leo imesikiliza kesi ya aliyemchinja mke mwenziwe Khadija Shabani Ali mwenye umri wa miaka 34 mkaazi wa Chukwani. Leo imesikilizwa ushahidi mbele ya Jaji Aziza Suedi. Kwa upande wa mashahidi walikuwa wanne. Shahidi wa mwanzo ni Daktari Fadhili Nyange Silima mwenye umri wa miaka 31 ambaye ni daktari wa hospitali ya rufaa Lumumba. Baada ya kufanya uchunguzi na kumkaribisha mgonjwa kwa PF3, pia katika kutoa ushahidi huo ameweza kutambua PF3 hiyo, kwanza ina hati zake, pili ina jina lake kamili Fadhili Nyange Simai, namba yake ya usajili PMD 542 na namba yake ya simu pamoja na sahihi yake. Hivyo ameiomba mahakama ipokee PF3 hiyo kama ni sehemu ya ushahidi. Kwa upande wa shahidi wa pili, Rafii mwenye umri wa miaka 42, mfanyakazi wa kituo cha polisi Mazizini, ni mpiga picha mnamo tarehe 9 mwezi wa pili 2025 majira ya saa 10 za jioni alimpiga picha ndugu Maimuna Saidi Suleiman katika sehemu zake mbalimbali za mwili wake, na tarehe 10 mwezi wa pili 2025 alikwenda kumpiga picha katika hospitali ya Lumumba majira ya asubuhi. Hivyo ameiomba mahakama kuchukua picha hizo kama sehemu ya ushahidi. Na shahidi wa tatu ni askari polisi Mustafa alikabidhiwa kisu tarehe 11 mwezi wa pili 2025 majira ya saa 1 ya usiku katika kituo cha polisi Mazizini. Kisu hicho alikabidhiwa na askari mpelelezi, hivyo ameiomba mahakama kuchukua kisu hicho kama ushahidi. Shahidi namba nne, askari mpelelezi Abdullah Omar Abdullah mwenye umri wa miaka 40 alikabidhiwa jalada hilo la upelelezi na mkuu wake na kuweza kufanyia kazi hadi kukamilisha upelelezi. Hivyo ameiomba mahakama kuchukua upelelezi huo kama sehemu ya ushahidi. Kesi itaendelea kusikilizwa ushahidi hadi tarehe 24 mwezi wa 9 2025. Itakumbukwa kuwa mshtakiwa Hadija alishtakiwa mahakamani hapo kwa kosa la kutaka kujaribu kuua, kosa ambalo alitenda Februari 9, 2025 majira ya saa 7 za mchana huko Chukwani, wilaya ya Magharibi B, Unguja. Ilidaiwa kuwa kwa nia ya uovu alimkata kwa kisu katika paji lake la uso ndugu Maimuna Saidi Suleiman, shingoni, mikono yote miwili, vidoleni, sehemu yake ya nyuma ya bega. Ni kitendo ambacho ni kosa kisheria. Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu ni Subira Salu. Jina